Ama kwa hakika na utakuwa na jukumu ama utajukumika kwa yale ambayo uliyafanya duniani.
So today I want us to become friends of God.
Basi leo nataka kwamba sisi na tuwe marafiki wa Mungu,
Because none of the people whom God chose is perfect.
maana kwa wale wote ambao Mungu amewateua si kwamba ni wakamilifu, Si wakamilifu,
We are not perfect. We are not sinless.
si kwamba pia hatuna dhambi,
But God has chosen to work with us.
lakini Mungu ametuteua kwamba afanye kazi na sisi.
God has chosen you.
Mungu amekuteua wewe.
You are very important in God's kingdom.
Wewe ni muhimu katika ufalme wake Mungu.
I want you to be aware that you are not far away from God.
Nataka uweze kufahamu kwamba hauko mbali na Mungu,
That God knows.
kwamba Mungu anajua.
He brought you into this world with a purpose.
Alikuleta hapa duniani kwa sababu.
So it's important for you to develop a friendship with God.
Basi na ni muhimu kwako kuweza kuweka ushirika mzuri na urafiki na Mungu.
And God is willing to make you his friend.
Na Mungu pia anatarajia kufanye uwe rafiki wake.
And is offering his friendship to you.
Na leo hii anapeana mkono wa urafiki kwako.
And especially those who are godly.
Na sana sana kwa wale ambao wana uungu.
Those who know they cannot do anything without God.
Wale ambao wanatambua kwamba hawezi wakafanya jambo lolote bila Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. So it's important for us to draw close to God.
Basi na ni muhimu kwetu kuweza kumsongea karibu Mungu.
Because Jesus himself,
Maana Yesu mwenyewe
when he was talking about what people are talking about John Baptist,
wakati alikuwa ananena kuhusu yale ambayo watu walikuwa wanamnenea Yohana Mbatizaji,
in John chapter 4 verse 8.
tukisoma Yohana 3, tusoma Yohana mlango wa 4,
No, 4 chapter 8. Chapter 4 verse 8.
Mlango wa 4 ndogo 8.
If you continue, Jesus is talking about who John the Baptist was.
Kama ukiendelea kusoma, Yesu Kristo anajaribu kunena kuhusu na huyu Mbatizaji Yohana ni nani.
He says when John the Baptist came,
Anasema wakati Yohana Mbatizaji alikuja,
he lived in the wilderness.
aliishi jangwani,
He ate whatever that was in the wilderness.
akakula vitu vya jangwani.
And people said John was a mad person.
Watu wakasema kwamba Yohana Mbatizaji ni mwendawazimu.
I have come.
Mimi nimekuja
I'm here, I eat with you.
na nakula pamoja nanyi,
And you are now saying that I like to be with sinners.
na mnaninenea mkisema kwamba napenda kuketi na watenda dhambi.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus was challenging what people say about those who serve God.
Kristo alikuwa anajaribu kukanusha yale ambayo watu walikuwa wananena kuhusu wateule wa Mungu.
John lived a solitary life without affecting other people.
Yohana aliishi maisha yake bila kumdhuru mtu yeyote.
Yeah. But people still spoke ill about John.
Lakini bado wanadamu waliweza kunena juu ya Yohana.
John the Baptist came before, he was a forerunner for Jesus. Forerunner. He came before Jesus.
Alikuja mbele, Yohana Mbatizaji alikuja mbele ya Kristo.
And I think if you read the story of Elizabeth and Mary,
Basi na ukisoma taarifa ya Elizabeth na Mary,
it's the difference about 3 months between
kuna tofauti kama ya miezi 3.
because when the father of John the Baptist was serving in the synagogue as a priest,
Basi wakati baba wa Yohana Mbatizaji alikuwa anahudumu kwenye sinagogi, kama
his name was Zachariah,
jina lake lilikuwa Zakaria,
God spoke to him about what is going to happen.
Mungu alinena naye Kile ambacho kilikuwa kinaenda kutendeka.
But he did not believe.
Lakini Zakaria hakuweza kuamini.
So he became numb.
Yeye basi ikamfanya akawa
Numb. Until when his wife got pregnant.
Hadi wakati mkewe alipata ujauzito.
She was old.
Alikuwa ni mzee.
And she was afraid to go and walk where young women were because she felt she was too old to be pregnant.
Basi alikuwa na haya kwenda kutembea penye wanawake wadogo walikuwa, kwa sababu alikuwa anaona kwamba ni mzee zaidi kuweza kubeba mimba.
She was not ready to tell people why at her age she was pregnant.
Hakuwa na maana ya kuweza kuambia watu katika umri wake kwa nini ako na mimba.
You mothers who have gone menopause, you know what I'm talking about.
Nyinyi wamama ambao mmepita kile kipindi cha kwenda juu, mnajua kile nasema.
Then all of a sudden you become pregnant and you thought you had finished that line.
Basi na ghafla bin vuu unapata mimba na ulikuwa unafikiria kwamba umepita kile kipindi.
And your daughter also is pregnant.
Na msichana wako pia naye ana mimba.
You find it very difficult for you to be, you are a mother, your daughter is pregnant, and you're also pregnant.
Ama kwa hakika inakuwa ni jambo gumu kwamba wewe una mimba na msichana wako pia ana mimba.
Mothers, you know there's an age when you pass that age, you are now sure there's nothing.
Wamama, mnajua kuna umri ambao ukifika uko na uhakika hauwezi ukapata kitu.
In fact, the last children, mothers even don't know because they have forgotten. They just think stomach ache.
Hata watoto ambao huzaliwa mwisho, wamama hawa huwa wanashtukia tu.
They don't know.
Hawajui.
They complain, my stomach is aching.
Analalamika tumbo yangu inatingisa.
The last thing they think is becoming pregnant.
Kitu cha mwisho ambacho huwa wanafikiria ni kubeba mimba.
Because they know the time and age is over.
Maana wanajua kile kipindi cha kubeba mimba kilishapita.
But who is God?
Lakini Mungu naye ni nani?
Sometimes he leaves 2 eggs there or 3 for survival.
Mara nyingine anawacha yai moja ama mbili ama tatu kwa ajili ya kuishi.
And that time you get pregnant, your daughter is also pregnant.
Basi na wakati huo pata mimba, msichana wako pia pata mimba.
You think you can walk with your daughter when she's pregnant? You also
Unafikiria unatembea msichana wako wakati amebeba mimba na wewe pia umebeba.
And your youngest child is almost 7 years, 9 years.
Na mtoto wake mdogo ako umri miaka 7 au 9.
Even your own husband will doubt whether actually he is the one who gave you.
Hata mume wako mwenyewe atakuwa na tashwishi kama ni yeye alipeana hiyo mimba au la.
If you are last born, you are really challenging your parents.
Hata watoto ambao wanazaliwa mwisho vitinda mimba huwa wanakuwa na changamoto kwa baba zao.
Your wife doesn't know how to tell you, you know, you know, you know.
Mama ajui ila anaweza ambia mzee, ujue imekuwa, imekuwa, imekuwa.
And the mzee will ask, are you sure it is me? Are you sure it is me?
Na baba atauliza, je, una uhakika ni mimi? Una uhakika ni mimi?
Hallelujah. So that's what happened to Elizabeth.
Sasa hilo ndilo lililotukia kwa Elizabeth.
Her husband was a priest serving in the synagogue.
Zekaria bwanake alikuwa ni kohani akihudumu kwenye madhabahu.
And God tells Zechariah that you are going to have a son.
Basi na Mungu anamwambia Zekaria kwamba unaenda kupata mtoto wa kiume.
And Zechariah even doubts God. Is it possible?
Zakaria naye pia akatilia shaka hata Mungu mwenyewe akauliza, je, inawezekana?
And it is true, his wife Elizabeth got pregnant.
Na ni kweli Elizabeth alipata mimba.
Now Elizabeth was wondering, how do I walk
Basi Elizabeth alikuwa anashangaa, nitatembea namna gani kwa umri wangu wa uzee?
at my old age? So she opted not to go anywhere, to remain in the home.
Akaamua hatatembea ila tu atabaki kwa boma.
Then the angel appeared to Mary.
Basi yule malaika akamtokea Maria,
And also Mary became pregnant without meeting any man.
na Maria naye shika mimba bila ya kukutana na mwanaume yeyote.
And the tradition was, if you get pregnant before you get married, you are killed.
Basi.
Na itikadi ya wale Wayahudi ilikuwa kwamba kama ukishika mimba kabla ya kuoleka unauawa.
So Mary was going to be killed.
Basi Maria bila shaka alikuwa anaenda kuuawa.
And the angel came to Joseph
Na malaika akamtokea Yusufu
that Mary is pregnant
kwamba Maria ni mjamzito kwa Roho Mtakatifu.
by the Holy Spirit. Hallelujah. So it was only Joseph who was going to save the life of Mary.
Basi na ilikuwa ni kwamba ni Yusufu tu ambaye angeokoa maisha ya Mariamu.
Now Mary was also worried. How do I walk in public? I'm pregnant and I've never spent with any man. Who will understand me?
Basi Mariamu naye akawa na wasiwasi na shaka, je, atatembeaje kwenye halaiki ili hali ana mimba na hajaonana na mtu mwanaume?
And then Joseph heard God.
Basi Yusufu naye akasikiza sauti ya Mungu.
So Joseph covered Mary
Yusufu akafunika Mariamu,
and he decided to marry Mary when Mary was already pregnant.
akaamua kumuoa Mariamu wakati tayari alikuwa ni mjamzito.
So Joseph saved Mary's shame.
Yule Yusufu aliokoa aibu ya Mariamu.
Because if he had not accepted, Mary was going to be killed.
Kama hakika Yusufu hangekubali, basi Mariamu angeuawa.
Hallelujah. These are the men of God.
Hawa ni wanaume wa Mungu.
These are women of God.
Hawa ni wanawake wa Mungu.
They went through tests, normal tests we go through.
Walienda wakapitia vipimo ambavyo watumishi hupitia.
And so it's not easy
Na sio rahisi
for you to accept a lady whom you don't know whether it's God or whoever who is pregnant and you have not had with sex with her, and then you are becoming the father.
kwamba wewe mwanaume uweze kumkubali mtu mwanamke ambaye ana mimba ambayo haufahamu mahali imetoka, kama ni Mungu au la.
If you get in the shoes of Joseph,
Kama ukiingia kwa viatu za Yusufu,
then you will know Joseph was man of God.
basi na utatambua kwamba Yusufu alikuwa mtu wa Mungu.
If you go in the shoes of Mary,
Ukiingia kwa viatu za Mariamu,
then you know Mary was a woman of God.
basi utatambua huyu Mariamu alikuwa mtu wa Mungu.
If you enter into the shoes of Elizabeth,
Ukiingia kwa viatu za Elisabeti,
then you know Elizabeth was a woman of God.
utatambua kwamba huyu Elizabeth alikuwa mtumishi wa Mungu.
If you also go in the shoes of Zechariah,
Ingia kwa viatu za Zekaria,
then you know Zechariah was man of God.
utatambua kwamba Zakaria alikuwa mtumishi wa Mungu.
Maybe you are going through a temptation, but a different one.
Labda wewe pia unapitia jaribio lakini tofauti.
Maybe God has spoken to you differently.
Labda Mungu amenena na wewe kwa njia tofauti.
Maybe today you are battling something we do not know.
Labda leo hii kuna kitu unapigana nacho ambacho hatukifahamu,
But God is going to defend you.
lakini Mungu anaenda kuwa mtetezi wako,
Because it's God who has decided for you.
maana ni Mungu ambaye amekuamulia.
Hallelujah. Hallelujah. Even when God decides for us,
Hata kama Mungu akituamulia sisi
and He says, step in those shoes,
na aseme kanyaga kwenye hizo viatu,
it is only you whom God has spoken to.
ni wewe tu ambaye Mungu amenena naye.
You need to listen to God
Ni lazima usikize Mungu na utembee ule mwendo.
and walk the walk. Others will differ with you.
Wengine watatofautiana na wewe, wengine watakejeli, wengine watakucheka,
Others will mock you. Others will laugh at you. Others will separate you from them.
na wengine watakutenga, wengine watakuchukia.
Others will hate you. But you listen to what God has done.
Lakini wewe sikiza kile Mungu ametenda.
Remain a friend of God.
Baki kuwa rafiki wa Mungu
And God will see you through.
na Mungu atakuona.
So even being a friend of God,
Hata kama wewe ni rafiki,
it is not as easy as ABC.
si rahisi kama abacha,
It is difficult because people will doubt whether it's really God you are serving.
ni vigumu. Maana watu watatilia shaka kama hakika ni Mungu Unayetumikia.
Hallelujah. Hallelujah. Abraham had also a problem with God.
Ibrahimu naye pia alikuwa na shida na Mungu.
When Sodom, it was declared Sodom must be destroyed.
Wakati kulitolewa amri kwamba Sodoma lazima iharibiwe,
And Adam remembered his cousins were living in that city.
na Ibrahimu akakumbuka kwamba kuna ndugu zake wengine wanaishi kule.
And Abraham had Lot in mind.
Basi Ibrahimu akawa ndani ya mawazo yake ako na Lutu.
It was Abraham who pleaded for Lot.
Ni Ibrahimu aliyeitisha kwa ajili ya Lutu.
Lot was staying in Sodom without knowing what was happening.
Lutu alikuwa anaishi kule Sodoma bila kutambua kilichokuwa kinaendelea.
But Abraham was far away. He knew what was happening in Sodom.
Ibrahimu alikuwa mbali, lakini alikuwa anatambua ni kitu gani kinaendelea Sodoma.
Maybe your relative knows what you are going through.
Labda mtu wako huko anajua kile unapitia,
And maybe you yourself, you don't know.
na labda wewe binafsi haujui.
Maybe you know what someone else is going through.
Labda unajua kile ule mwingine anapitia,
But that person doesn't know.
na huyu mtu hana fahamu.
You need to become a friend of God.
Inakupasa kuwa rafiki wa Mungu
To intercede for your friends.
ili kwamba ukasimame kwa pengo kwa ajili ya rafiki,
To intercede for your relatives.
ili usimame kwa pengo kwa ajili ya ukoo,
To intercede for your children.
ili usimame kwa pengo kwa ajili ya watoto wako,
To intercede for your husbands.
ili usimame kwa pengo kwa ajili ya mzee wako, ili usimame kwa pengo kwa ajili ya mke wako, ili usimame kwa pengo kwa ajili ya marafiki,
To intercede for your wives. To intercede for your friends. And also to intercede for your enemies.
na pia kusimama kwa pengo kwa ajili ya maadui.
Abraham stood firm
Ibrahimu alisimama imara, akamuuliza Mungu,
and asked God, if we have about 50 people
kama tuko na watu 50 ambao wanaamini,
who are faithful, can you save that city?
je, utakomboa ule mji
Or can you save them?
ama utaweza kuwakomboa?
God said, yes.
Akasema ndio.
God is our friend, my friends.
Mungu ni rafiki wetu marafiki.
If you ask him questions, if you give a proposal,
Ukimuuliza maswali, ukipeana wazo,
God will say, yes, let me go by your proposal.
Mungu atasema naam, acha nisonge na wazo lako.
Why are you afraid?
Mbona we ni mwoga?
Don't be afraid to give God a proposal.
Usiwe mwoga kupeana wazo lako kwa Mungu,
Because he is your friend.
maana ni rafiki yako, atakusikiza.
He will listen. If you have issues in your family,
Kama una mashaka kwenye familia, muulize Mungu, unaweza nisaidia?
ask God, can you help me? And God will be able to help you using your own suggestions.
Na Mungu atakuwa na uwezo wa kuweza kusaidia akitumia mawazo yako.
Hallelujah. Hallelujah. So when you go and ask God questions,
Basi unapoenda na kumuuliza Mungu maswali,
you must also provide answers.
lazima pia uwe na majibu.
Because God might tell you, yes, I'm going by your proposal.
Mungu anaweza kuambia ndio, na naenda na majibu yako.
So Abraham had to come down to the numbers that he really wanted.
Basi Ibrahimu akashuka chini kwa zile nambari ambazo alikuwa anahitaji.
And God now eventually said, yes,
Mungu akasema naam,
I'm willing to help you.
niko tayari kusaidia.
Now tell them to get prepared to leave.
Basi waambie wawe tayari kuondoka.
Hallelujah. Hallelujah. You must be prepared to leave
Lazima uwe tayari kuondoka
and to do what God wants you to do.
na kufanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye.
You can say, Abraham,
Unaweza ona Ibrahimu basi na Daudi.
what about David? David also was worried.
Daudi pia alikuwa na wasiwasi.
He was saying, I'm surrounded by enemies.
Alikuwa anasema nimezungukwa na maadui.
But you remember, when David was a young man,
Kumbuka wakati Daudi alikuwa kijana mdogo, alimuua Goliathi.
he killed Goliath. But when David was old enough,
Wakati Daudi alikuwa mzee kamili, alikuwa na shida.
he had problems. Hallelujah. Hallelujah. He had problems.
Alikuwa na shida, matatizo.
But he searched God's heart.
Lakini
He searched. He wanted.
alitafuta uso wa Bwana,
And God was listening to David.
na Mungu alikuwa akisikiza Daudi.
Hallelujah.
And I saw your question on social media
Niliona swali lako Estika wakati uliweka kwa mtandao,
when you are asking when Uriah saw David in heaven.
wakati ulikuwa unauliza kwamba ilikuwaje wakati Uria aliona Daudi mbinguni.
And it's David who organized for Uriah to die because of his wife.
Na ni huyu Daudi ambaye aliweka mipango ya kuua Uria sababu ya mke wake.
But eventually David asked for forgiveness.
Basi na Daudi aliomba msamaha
And David passed the exam.
na Daudi akapita mitihani.
So David went to heaven.
Daudi alienda mbinguni.
And the Bible says that Jesus, the grandson of David,
Biblia inasema kwamba Kristo ni mwana wa Daudi.
hallelujah. How God sees you,
Vile Mungu anakutazama
it is not the way we see you.
si vile sisi wanadamu tunakuangalia.
You have a mission. You have a mission.
Wewe una jukumu,
You have a special relationship with God.
una uhusiano bora na Mungu
In your village, in your home, in this church, even when you are seated,
pale kijijini, pale nyumbani, kanisani hapa. Hata kama umeketi,
you are a representative of God.
wewe ni mwakilishi wa Mungu.
You need to be a friend of God.
Imekupasa kuwa rafiki wa Mungu.
God is not so far.
Mungu hayuko mbali, Mungu yuko karibu nawe.
He's so, so close to you. How you are going to determine
Jinsi unavyoenda kuchukua mwelekeo,
the choice you are going to make.
jinsi utakavyofanya maamuzi.
If you want God to be close to you,
Kama unataka Mungu awe karibu nawe,
God will definitely be close to you.
Mungu kwa hakika atakuwa karibu nawe, maana uamuzi ni wako.
Because the choice is yours. So I'm bringing to you a God who is our friend.
Nakuletea neno kwamba Mungu ambaye ni rafiki wetu,
A God, if you are complaining because of some hurt, tell him I'm suffering.
Mungu ambaye kama unalalamika kwa ajili ya moyo, mwambie mateso yako.
If somebody has hurt you, tell God I'm feeling pain.
Kama kuna mtu ambaye amekudhuru, mwambie Mungu nasikia uchungu.
If you are hungry, tell God I'm hungry.
Kama una njaa, mwambie Mungu nina njaa.
If you are tired, tell your God I'm tired.
Kama umechoka, mwambie Mungu umechoka.
Hallelujah. He's a God. Don't hide him. Be honest with him. Tell him this is what I'm going through.
Ni Mungu ambaye hustahili kujificha, kuwa wazi na huyo Mungu.
Even if you have done a sin, made a sin, tell God, yes, I fell into this sin.
Hata kama umetenda dhambi, mwambie Mungu kweli nimetenda dhambi.
Be honest with God.
Kuwa na uwazi na Mungu.
You can never be perfect.
Huwezi kuwa mkamilifu.
You can never tell me you want to walk as a perfect person.
Huwezi ukasema kwamba wewe unataka kutembea kama mtu mkamilifu.
You will never walk. You will never be perfect.
Hauwezi. Hautakuwa mkamilifu.
However much you try, you will not succeed.
Hata ukijaribu namna gani, hautafaulu.
The best way is to be honest.
Njia nzuri ni kuwa mwaminifu.
Complain if you want.
Lalamika ukitaka, mwambie Mungu ukitaka.
Thank God if you want. If you are feeling pain, tell him I'm feeling pain.
Kama una uchungu, mwambie nasikia uchungu.
Don't pretend.
Mungu usijifanye, anajua.
He knows. Be open to him.
Kuwa wazi kwake
And he will love you.
na anakupenda.
He will walk with you.
Atatembea na wewe, atakuhimiza.
He will guide you. Hallelujah. Hallelujah. So I want you today to change your mentality.
Kitu ambacho tunahitaji ni kubadilisha mawazo
I want you to take God to be your friend.
na umfanye Mungu kuwa rafiki wako.
Make a deliberate choice that God, you are going to be my friend.
Fanya uamuzi wa busara na umwambie Mungu unaenda kuwa rafiki yangu.
If you feel things are not good, complain to him.
Kama unadhani vitu si sawa, lalamika kwa Mungu.
Tell him, I'm feeling pain.
Mwambie una uchungu.
I cannot sleep. I cannot sleep.
Siwezi lala.
Hallelujah. That's the kind of God I want to introduce you to.
Huyo ndiye Mungu ninayetaka kumleta kwenu leo.
A God you are able to talk to.
Mungu ambaye unaweza nena na yeye.
A God you are going to vomit everything in your heart to him.
Mungu ambaye unaenda kufungua roho kwa kila kitu kwake.
A God, all the secrets you have, you tell him.
Mungu ambaye siri zako zote unamfunulia.
He's going to open a way for you.
Atakufungulia njia
And he's going to take care of you.
na atakulinda.
That is why God is our friend.
Na ndio maana Mungu ni rafiki wetu.
I'm not talking for God who does not I'm talking of God who created you in his own image.
Siongei kwa Mungu yule mwingine, naongea kwa Mungu aliyekuumba kwa mfano wake.
I'm talking about God who's ready to walk with you and touch you.
Naongea kwa Mungu ambaye yuko tayari kutembea na wewe.
A God who's going to listen to you.
Mungu ambaye atakusikiliza,
Who's going to ask you questions.
ambaye atakuuliza maswali,
Who's going to tell you, yes, I've heard.
yule ambaye atakwambia naam, nimesikia.
Hallelujah. Hallelujah. So today, I'm telling you, God of Israel.
Leo nakwambia ewe Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli ni Mungu wa kweli,
God of Israel is a true God. Because he led the children of Israel from Egypt.
maana aliwaongoza wana wa Israeli toka Misri.
Though the children of Israel, they hurt God so much, they hurt him.
Ingawa wana wa Israeli walimtesa Mungu kwa njia nyingi,
But God's promises of the children of Israel, he did not remove the promises because the children of Israel messed with him.
lakini Mungu hakuweza kutoa ahadi hata moja kwa wana wa Israeli kwa ajili walikuwa wamefanya makosa.
My friends, you may not be walking straight.
Rafiki zangu, inaweza kuwa kwamba hutembei wima,
You may not be walking the way God wants.
unaweza kuwa hutembei vile Mungu anataka,
But God will never remove your blessings from you.
lakini Mungu hawezi akatoa baraka zake kwako.
Hallelujah. Whatever he has, he will do it.
Atatimiza, atatimiza
He will do it. Whatever he promised your grandparents,
kile aliahidi kwa mababu zako,
whatever he promised your parents, if you recall those promises,
kile aliahidi wazazi wako. Kama ukiita hizo ahadi,
our God of Israel will fulfill.
Mungu wetu wa Israeli atatimiza.
Hallelujah. Hallelujah. You need to remind him,
Ni lazima umkumbushe Mungu wangu,
my God, my parents did this for you.
wazazi wangu walitenda hili na lile,
I have tried myself, I cannot manage.
nimejaribu mimi mwenyewe lakini siwezi.
You know I'm not perfect,
Unajua kwamba mimi si mkamilifu, lakini wewe ni Mungu wangu.
but you are my God. Hallelujah. Hallelujah. Like you are going through pain today.
Jinsi huyu ndugu anayepitia uchungu leo, funguka mbele za Mungu, mwambie hii ndio napitia, Mungu nisaidie.
Open up to God. Tell him, this is what I'm going through. God help me. Hallelujah. Hallelujah. If you open up to God, if you want to cry, cry.
Kama ukifunguka mbele za Mungu, kama unataka kulia, lia.
If you want to sit down, sit down.
Kama unataka kukaa chini, kaa chini.
Hallelujah. God will listen to you and has every right
Mungu atakusikiza na ana haki zote
to change everything in your life,
kubadilisha kila kitu kwa maisha yako,
to remove everything that is hurting you.
kutoa kila kitu ambacho kinakuumiza, na pia ana haki kuacha uumie, lakini atakukomboa, maana wewe ni mwaminifu.
He also has a right to let you be hurt, but he will save you because you are honest. So when you feel pain and you complain, God knows you are saying the right thing.
Kama ukisikia uchungu na ulalamike, Mungu anajua hakika unasema ukweli.
If you fail
Kama ukianguka
and you tell God I failed,
na uambie Mungu nimeanguka,
he knows you are not perfect.
anajua wewe si mkamilifu,
He knows you are saying the truth.
anajua unasema ukweli, atakukomboa na kuweka huru.
He will set you free. Hallelujah. Hallelujah. And that's why this church has taught us to tell everything God before you come to the church.
Basi na ndio maana kanisa hili linatufundisha kurarua kila kitu tunapokuja mbele za Mungu.
And you tell God, we give you an opportunity for you and your God.
Na unaambia Mungu, tumepeana nafasi kwa ajili yako na Mungu wetu.
And that's why we tell you, look unto your God.
Na ndio maana tunawaambia muangalie Mungu wako.
Then the leaders will come and summarize up.
Hata hawa viongozi watakuja tu kukamilisha.
You are given an opportunity to tell God what you are going through in your home.
Umepewa kibali cha kumwambia Mungu kile ambacho unapitia kwa boma lako.
You are free to tell God what is going on in your life.
Una uhuru wa kuambia Mwenyezi Mungu kila kitu ambacho kiko maishani mwako.
And the God, who he is, is a friend to you.
Na Mungu vile yako ni rafiki wako.
He was a friend of Abraham.
Alikuwa rafiki wa Ibrahimu,
He was also a friend of David.
akakuwa rafiki wa Daudi.
David did not hide anything from God.
Daudi hakuficha chochote mbele za Mungu.
Not only them,
Si hao tu,
even Jeremiah Tricked me.
Wewe umenicheza.
God, why have you tricked me?
Mbona umenitega Mungu?
And God did not even kill Jeremiah.
Lakini Mungu hakumuua Yeremia.
He just laughed at Jeremiah.
Alicheka tu.
Hallelujah. Jeremiah was saying, I'm not even fit. I'm not of age to serve you.
Yeremia alikuwa akisema kwamba yeye ni mtoto, hajafikisha umri wa kumtumikia Mungu.
God said, I knew you
Mungu akamwambia, nalikujua kabla hujazaliwa na hata baada ya kuzaliwa nilikujua.
before you were born. And even after you are born, I know you. Don't say you are a child.
Usiseme wewe ni mtoto.
My friends, what excuse are you giving today
Marafiki zangu, ni nini ambacho unapeana leo hii kwamba hutaki kumtumikia?
that you don't want to serve God? Are you saying you are poor?
Je, unasema wewe ni maskini?
There are people who say they were poor.
Kuna watu husema ni maskini.
Are you saying you have not gone to school?
Unasema kwamba hujasoma?
There are people who have not gone to school.
Kuna watu hawajaenda shule.
What is your excuse?
Basi ni nini ambacho unajitetea nacho?
That you cannot become a friend of God.
Na hawakuja wakawa marafiki wa Mungu.
Tell God what you are going through.
Ambia Mungu kile unapitia,
And God will be happy to help you.
na Mungu atakuwa na furaha kukusaidia.
He knows you cannot be perfect.
Anajua huwezi kuwa mkamilifu, na kama wewe ni mwaminifu kwamba hiki ndio unapitia,
But if you are honest, that this is what you are going through, that is all what God wants from you.
hiyo ndio Mungu anataka kutoka kwako, na atatembea na wewe.
And He'll walk with you. People will laugh at you, but God will walk with you.
Watu watakucheka, Mungu atatembea na wewe.
Hallelujah. Hallelujah. Even God says, even the righteous people can fall even up to 7 times, and God will forgive them.
Basi na Mungu anasema hata wale wakamilifu huanguka mara saba na Mungu huwasamehe.
None of us is perfect.
Hakuna aliye mkamilifu.
You are not perfect.
Sisi si wakamilifu.
I'm not perfect.
Mimi si mkamilifu.
But if you walk and you pour everything in your heart to God,
Lakini ukitembea na umwage kila kitu kilicho rohoni mwako kwa Mungu,
even if it's something not good, just tell him.
hata kama ni kitu si sawa, mwambie.
God will listen to you.
Mungu atakusikiza
And God will help you to go through.
na Mungu atakusaidia kupita,
And he'll give you the correct doors and answers.
na atakupa milango zilizo sahihi na majibu.
Because in you, in you, in you, there's one who is greater.
Maana ndani mwako, ndani mwako, ndani mwako kuna yule ambaye ni mkuu.
The Bible says so.
Biblia inasema hivyo.
Ama isemi hivyo? Ndani mwako kuna yule ambaye ni mkuu.
Amen.
Na una uwezo mkuu ndani mwako, inside you, in the soul.
Ndani mwako
You don't have to go very far.
haustahili kwenda mbali.
In you, you can speak to God.
Ndani mwako unaweza nena na Mungu,
Because there is a connection between you and God, direct connection.
maana kuna kiungo patanishi kati yako na Mungu ambacho ni cha moja kwa moja.
All of us who are here, you have a direct connection with God.
Sisi wote, nyinyi mko hapa, muko na kipatanishi na Mungu moja kwa moja.
Hallelujah. When we come together, it's just thanking God and praying for you.
Basi tunapokuja pamoja ni kumshukuru Mungu tu na kuombea, na wewe uniombee.
And you praying for me. But you need to make your ways with God clear.
Lakini ni jukumu lako kutengeneza njia zako na Mungu kikamilifu.
I'm just helping you to know your part in God's ways.
Nataka tu kusaidia uweze kufahamu jukumu lako katika njia za Mungu.
Be honest.
Kuwa mwaminifu.
Let me be honest.
Niwe mwaminifu, wewe kuwa mwaminifu.
You be honest. Tell God whatever you are going through.
Ambia Mungu kila ambacho unapitia, kile unaenda ndani, kila kitu ongea naye, utaona tofauti.
What you are going through. Everything. Speak to him. You will see a difference. Even if it's poverty, you will see a difference.
Hata kama ni umaskini, utaona tofauti.
Even if it's whatever, even if it's sickness, you will see difference today.
Hata kama ni nini, hata ikiwa ugonjwa, utaona tofauti.
So I want in this service,
Na napeana upako kwa hii ibada. Kwa hii ibada nakupa upako ubadilike.
I want you to change. I want you to open up to God.
Nataka ufunguke kwa Mungu,
That God is close to you.
kwamba Mungu yuko karibu nawe,
That whatever that is itching you,
kwamba kila kitu ambacho kinakukula, nena na Mungu
you speak to God. And God will listen to you.
Me something and I have it, I should not tell you, let me think about it, come tomorrow.
Kama ukiniuliza kitu na niko nacho,
No.
sifai nikwambie enda urudi kesho.
I must act now.
Ni lazima nitende sasa.
My friends, this message is for you today.
Rafiki zangu, huu ujumbe ni wenyu leo, si wa kupeleka nyumbani, ni hapa leo,
Not to carry it home. It is here today. That whatever you want God to do for you,
kwamba kile unataka Mungu akutendee leo,
we are going to have an opportunity in this service.
unaenda kuwa na nafasi na kibali kwa hii ibada.
Before we go for blessings,
Tunapoingia kwa ubaraka,
you need to speak to God
imekupasa uongee na Mungu kama mtu binafsi na kuandaa wewe.
as an individual. I'm preparing you. God cannot say he will give you tomorrow.
Mungu hawezi sema kwamba atakufungulia kesho.
He tells us if somebody asks us something, we should not tell him until tomorrow.
Anasema kama mtu akikuomba kitu na uko nacho, hupasi kumwambia kuja kesho.
And we are not going to tell God tomorrow.
Hatuwezi tukaambia Mungu kesho.
God will give us right now here.
Mungu anakupa sasa, anakupa sasa hivi.
Because the Bible says,
Biblia inasema, anasema Mungu, usingoje mpaka kesho.
He says, don't wait until tomorrow. Hallelujah. And also the Bible is very clear.
Na Biblia iko wazi.
Do not, we are going to go, you just go with me in verse 27. Do not withhold good from those to whom it is due,
27, Methali 3:27 inasema usiwanyime watu mema yaliyo haki yao,
when it is in your power to act.
ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda.
My friends,
Marafiki zangu,
are you a parent?
wewe ni mzazi, wewe ni kiongozi,
Are you a leader? Do not deny others what belongs to them.
usiwanyime wengine haki yao.
If you're in a position to act,
Kama uko pa nafasi ya kusaidia,
give them what is due for them.
wapatie kile kilicho chao.
Hallelujah. Another verse says, do not say to your neighbor, come back tomorrow and I'll give it to you,
Basi na mstari mwingine unasema, basi 28 inasema usimwambie jirani yako nenda urudi, halafu na kesho nitakupa,
when you are already have it with you.
nawe unacho kitu kile karibu nawe.
Hallelujah. Don't tell your neighbor, come tomorrow.
Usiambie jirani yako nenda rudi kesho,
And whatever your neighbor has asked you have,
na kile jirani anakuitisha uko nacho.
it is wrong.
Ni makosa.
So today, God is going to give us what belongs to us today,
Leo Mungu anaenda kutupa vile ambavyo ni vyetu leo, si kesho.
not tomorrow. That's what he says.
Na anasema
In the other verse, 29.
29,
Do not plot harm against your neighbor who lives trustfully near you.
usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye amekaa karibu nawe.
A neighbor who is faithful to you.
Jirani ambaye ni mwaminifu kwako, unaambiwa
You are being told, don't do anything that will hurt him or her.
usifanye chochote ambacho kitamuumiza yeye,
Do not even plot harm.
hata usipange kumuumiza.
God will take care of him.
Mungu atamlinda.
Who is your neighbor?
Jirani wako ni nani?
Ask yourself, who is your neighbor?
Uliza, jiulize, jirani yako ni nani?
Your neighbor who is peaceful.
Jirani yako ambaye ana amani,
You are going to destroy the boundary, you change.
unaenda kuharibu mipaka, unabadilisha.
You bring opium and you give his cow opium.
Unavuta ile sigara kubwa,
You give your neighbor's cow to die.
alafu unapeana kwa ng'ombe wa jirani, anakufa.
Don't harm your neighbor. Don't even plot to harm your neighbor.
Usimuumize jirani wala usipange kumuumiza jirani yako.
Hallelujah. The other verse says, do not accuse anyone for no reason when they have done you no harm.
Usishindane na mtu bila sababu ikiwa hakudhuru kwa lolote.
Recently, I saw some mothers talking about another mother who was so fat. They were saying, hey, this mama is so fat.
Karibuni niliona mama wengine ambao
Basi. Haleluya. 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 Neno alizungumza hapa kuhusu mashamba. Au mwingine hakusikia kuhusu mashamba, kuhusu mpaka ya mashamba ya kila mmoja na mwenzake. Kuna adui katikati hapo, hata wana wa Israeli wakusaidia ndani hapo. Au wewe iko sawa kwa mpaka yako na mwingine? Hapana, ona vita iko ndani. Mtubuni uondoke hapo. Kwa sababu shetani anafanya mpango hapa lazima ni vita kali. Yes, sir. Kuna jamaa mkuu ya goma. Haleluya. Langu la mwisho ni hii. Haleluya. Shetani napata wana wa Israeli kuwa na wachoyo zaidi. Uchoyo yetu hata kwa kanisa yetu hapa. Kama kazi iko namna hii sasa nyumba hii alijengwa na watu. Si namna hiyo? Wengine shetani anazuia kutoa matoleo ya ujenzi. Hata kwa kazi yetu ya kanisa yetu siku hizi. Haleluya. Sijui sisi iko kazi kwa nyumba ya baba kule Nineve. Si wengine hautoi au si namna hiyo. Wengine wanapinga. Lakini tufukuse saitani ya upinzani ya kupinga kazi ya Mungu. Sisi siwezi kufanya kwa njia mzuri. Wagonjwa tu La mwisho kabisa ni upande wa ugonjwa. Mwana neno alinena katikati yetu leo kusema leo hii hata ugonjwa anaweza kupona, kwa sababu wewe kama unakubali kwa Baba Bwana Yesu Kristo utapona hata siku ya leo. Tutubu ugonjwa. Basi. Haleluya. Haleluya. Nyinyi ndio alifanya mpango ya baraka ya siku ya leo. Lakini baraka ya kwanza nyinyi alipata ni neno. Si namna hiyo? Tunaona sawa sawa sisi naweza cheza na Mungu lakini Mungu haitaki. Maneno hii yote leo natoka Emmukola hapa. Alikuwa haleluya. Nyinyi alijua atakuwa. Hii neno nyinyi iko naye kweli kila siku. Si leo hii Mungu alipanga nyinyi wenyewe ndio wapange kiongozi wafike hapa nyinyi wapate kupona kwa moyo yenu. Si namna hiyo? Basi kutolewa kwa mzuri. Sasa vile wewe ulitoka nyumbani yako kama unajua utafanyia Mungu kazi gani. Haleluya. Wacha mimi nataka kuomba. Pango tu ndio mimi napanga kwanza, alafu kama mimi naomba kwa Injili, Baba ataanza kazi yake ya kufanya ubaraka ya siku ya leo. Hapa atakuwa laini tatu. Hii baraka ni ya pastorate au ni ya county? Yes. Basi sasa sawa sawa. Katikati hapa atakuwa watoto kama kila siku sisi. Pande hiyo atakuwa wamama, pande hiyo atakuwa ndugu zetu wote wanaume. Alafu sasa ile wewe unakwenda kutafuta baraka yako ya mafuta. Enda polepole hapo. Lakini kama wewe iko na kofia, songeza kidogo. Wewe iko na kitambaa, songeza kidogo. Wewe mwenyewe. Hapana sukumana. Sisi tunasukumana bure. Ni mafuta amekuja hapa mingi. Hata ikiwa wewe unabaki nyuma kabisa ya miso, utapata mafuta yako.
Si namna hiyo? Kusukumana tena ni dhambi. Maana saa ingine wewe unakanyaga mguu ya mtu sasa tena itatoka. Si namna hiyo? Fanyeni vizuri. Basi wacha mimi nataka omba. Kama kisa omba, mimi najua walete ile ini yetu, sponji yetu tuweke hapa, baba aanze kazi. Ewe Mwenyezi Mungu Baba wa Israeli, ulichagua mji wa Daudi wewe mwenyewe. Ulizungumza na Daudi kama chombo chako wewe ulichagua. Ni wakati huu neno liko kwake Profesa John Mweresa Kivuli pamoja na Daktari Mama Gladys. Wanatembea mpaka wanafika mahali hapa, alijengea kanisa lako ya kupata baraka. Neno ameshatoka juu kwako mbinguni, amekisaidia ndani ya mtumishi wako, amekisanena na sisi neno ya uzima ya milele. Tupate hiyo neno kabisa. Saa ile yeye anakwenda kufanya kazi yake iliyompa mji wa Daudi, wewe ndio kuwa mwenye kumwagia watu mafuta. Naomba machache namna hiyo mama, si mimi si muombevu. Fanya vile ulipanga kwa ajili ya Emmukolla, fanyia baraka yao vile alipanga mzuri, kwa jina takatifu ya Yesu Kristo mkombozi wetu. Natoa nyimbo wana siku mlango mbili, badala ya kukanyaga anatembea
Pastor ndio utaanza ofisi yako vile tumeelekezwa.
kuna mlango mbili hapa, wanaume wale wa mama,
Pastor ataanza laini ya katikati ya vijana.
wanaume huko
Sawa sawa, tuanze. Pastor.
nasikia vile huko SP nasema wamama watapita huko pamoja na watoto, wanaume watapita sehemu hiyo pamoja na wale watoto, sawa sawa. Lakini kuna ubaya wengine wanafanyaga hapa katikati saa ile paka mzuri bwana, paka kwa macho mzuri. Sawa sawa, bara
Chief, simamia hapa. Simamia hapa. Nataka hiyo nafasi hapa.
Weka wazee wanaweka pande hii, wazee mlango pande hii, mnaweka pande hii. Wazee mnaweka pande hii. Wazee pande hii. Wamama pande hii, wamama pande hii. Na utarudi ndani tafadhali. Ukipata mafuta unarudi ndani.
wewe mwema Mungu wewe, ngoja bwana, wewe nakisakua, ngoja ngoja, wewe nyuma mpaka mzuri kabisa. Bima
Nasemaga Wakorino hawaja, tumejaa kwa nchi yetu yote ya Kenya. Tuko na mpaka wa ndugu zetu Wajaruo, Waluhya, Wakalenjins. Ningetaka tu ndugu yetu ambaye ako kwa ile kamiti kwa dakika moja asalimiane na aongee kwa lugha ya nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Ochamegei tugul eh? Kwa majina naitwa Jackson Kibiego Tuwei nikiwa County Bishop wa Kericho. Baba President, cham kekur achek nebo maiyek. Kimi akichek yu is biikab Israeli ak kekere kele uyo mamalat kot. So kakisome haswa biikab Nandi ak biikab Kericho. Kitinye SACCO nebo African Israel Nineveh Church. Ko kakisome sikobit ikerwech ko ke biikab Kericho County sikerwech SACCO nebo Kericho. Nebo aeng, Bishop, kanisetnyo nebo African Israel Nineveh Church Nineveh Headquarters ko kikiker mpaka sai, President. Kisome itoretech eng notok sikobit imwochineiwech bichun koyotwech kaniset sikobit kenyoru ole kisoe. Ngiberurok, Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Rais, kwanza nilikuambia wewe ndio Mkorino namba moja. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako.